Saba za kufanya uponyaji wako utokee, ujidhihirishe kwa haraka. Funguo saba za kufanya uponyaji wako ujidhihirishe kwa haraka. Kuna uponyaji wa haraka, kuna uponyaji wa papo kwa hapo, kuna uponyaji mwingine ni wa polepole. Mungu anaweza kukuponya polepole na hali yako inaendelea kubadilika, lakini pia Mungu anaweza kuponya kwa upesi na kwa haraka. Tuangalie Isaya. Nilikuwa na wiki iliyopita nilikuwa nimewapa maandiko yale ya Isaya 58 ule mstari wa 6 mpaka 14, kwamba ni ahadi kwa wale wanaofunga. Sasa nilipokuwa natafakari ili somo likaanza kunijia, na ile Isaya 58 mstari wa 8, Isaya 58 mstari wa 8 unasema hivi: ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Sikabidi baadaye nifuatilie huu mstari, na hii inasema afya yako, lakini ukisoma tafsiri ya neno inasema ndipo nuru yako itajitokeza kama mapambazuko, na uponyaji wako utatokea upesi. Uponyaji wako utatokea upesi. Wale ambao wanahitaji uponyaji leo hii, uponyaji wako unaenda kutokea upesi. Sasa naendelea kusoma hapa, nilikuwa sijamaliza. Nirudie tena, ndipo nuru yako itajitokeza kama mapambazuko na uponyaji wako utatokea upesi. Ndipo haki yako itakapokutangulia mbele yako, na utukufu wa Bwana utakuwa mlinzi nyuma yako. Lakini ukisoma tafsiri ya Habari Njema kwenye mtandao ni GNT, inasema hivi: mkifanya hivyo mtang'ara kama pambazuko, mkiwa wagonjwa mtapona haraka. Mkiwa wagonjwa mtapona haraka. Kuna mgonjwa leo anapona haraka. Mkiwa wagonjwa mtapona haraka. Alafu anamalizia, matendo yenu mema yatawatangulia, nami nitawalindeni kutoka nyuma kwa utukufu wangu. Mkiwa wagonjwa mtapona haraka. Kuna mwingine anaweza kuwa ni mgonjwa, hata dalili za uponyaji hazipo, naendelea kuteseka. Lakini leo hii mateso haya ya huo ugonjwa yanakatika. Nasema mateso ya huo ugonjwa yanafikia ukomo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vinaweza vikafanya uponyaji wako utokee kwa haraka, na mojawapo ya vitu vinavyoweza kufanya uponyaji utokee kwa haraka ni kufunga. Kwa hiyo kama uko kwenye hili jahazi la mfungo, hii ahadi ya Isaya 58 mstari wa 8 inaanza na mstari wa 6 ambao unasema, Isaya 58 mstari wa 6, je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Mstari wa 7, je, sio kuwagawia wenye shida chakula chao na kuwaleta maskini Waliotupwa nje nyumbani kwako. Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Mstari wa 8, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi na afya yako itatokea mara. Kwa hiyo muktadha wake ni muktadha wa funga, ile saumu. Unapokuwa kwenye saumu, hizi ni ahadi za mfungo, na anasema uponyaji wako utatokea mara au afya yako itatokea mara. Lakini tumeona hizo tafsiri zingine ambazo zinaonyesha kwamba mkiwa wagonjwa mtapona haraka. Tafsiri ya neno inasema na uponyaji wako utatokea haraka. Sasa nilikuwa naangalia hilo neno linalosema afya au uponyaji, ni neno la Kiebrania aluka, likimaanisha uponyaji au afya, lakini inayobeba dhana ya kurejeshwa katika hali nzuri. Kiingereza ameandika with the sense of restoring to soundness, ikiwa na dhana ya kurejeshewa katika hali nzuri. Kwa hiyo inabeba dhana ya uponyaji au afya. Tunaposema afya, afya ni kuwa huru na magonjwa. Uponyaji unaondoa kile kilichoiba afya. Ugonjwa unaondoka, alafu ndio unaanza sasa hiyo hatua ya afya, kuendelea kuwa huru na magonjwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tuko pamoja?
Amina.
Nikaangalia neno la Kiebrania la hilo neno mara au haraka, lenyewe linaashiria, Bwana Yesu asifiwe, linaashiria, Kiingereza imeandika a hurry, kuwa katika haraka, promptly, mara moja, quickly, kwa haraka, shortly, punde au mara kitu kinatokea. Kwa hiyo uponyaji wako utatokea kwa haraka. Na pia linaashiria, tunaposema, nikaangalia neno la Kiingereza speedily, linaashiria kwamba kitu kinatokea kwa haraka alafu bila kuchelewa. Mungu hachelewi wala hawai, huwa anajibu kwa wakati. Na mahali pengine Biblia inasema nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake, sio kwa wakati wewe uliopanga, kwa wakati wake. Lakini kuna wakati ambapo imani ya mtu inaweza ikafanya muujiza wake utokee kwa haraka. Imani yako inaweza ikafanya muujiza ukatokea kwa haraka. Na kabla sijaingia kwenye hivi funguo za nani, ni vema pia tukaangalia maandiko yanayoonyesha kwamba Mungu ana uwezo wa kujibu upesi. Mungu ana uwezo wa kujibu kwa haraka. Zaburi 31 mstari wa 2 inasema, unitegee sikio lako uniokoe hima, uwe kwangu mwamba wa nguvu, nyumba yenye maboma ya kuniokoa. Uniokoe hima. Hilo neno hima maana yake uniokoe haraka. Na tafsiri ya neno au ya NIV inathibitisha kwamba hiyo hima ni haraka. Nitegee sikio lako uje uniokoe haraka, uwe kwangu mwamba wa kimbilio, ngome Sema uniokoe haraka. Unajua kuna maeneo ambayo unapohitaji watu wakusaidie, unazama kwenye maji, inabidi upige kelele ya kutosha. Labda watu wako mbali, alafu wanasema niokoe, inabidi kilio chako kisikiwe. Niokoe. Halo, watu wanajua uko kwenye hatari. Kwa hiyo hata Mungu wakati mwingine anategemea na ile hali ya shauku yako. Mungu anaamua kushuka, anakuokoa, anakujibu maombi, kwa sababu ni Mungu anayejibu kwa haraka. Nasema ni Mungu anayejibu kwa haraka. Na leo hii Mungu anaenda kujibu kwa haraka. Zaburi 69 mstari wa 17, tafsiri ya neno inasema, wala usinifiche uso wako mimi mtumishi wako, maana mimi nimo tabuni. Unijibu upesi, unijibu upesi. Na leo hii Mungu anaenda kujibu kwa upesi. Mungu anaenda kujibu kwa haraka. Kuna mtu anaenda kupona kwa haraka leo. Kuna mtu uponyaji wako hautachelewa tena. Ni siku yako ya kuikumbuka. Tarehe ngapi leo? Tarehe 10 Novemba. Ni siku yako, Mungu anakujibu kwa upesi. Mungu anakujibu kwa haraka. Zaburi 102 mstari wa 2. Usinifiche uso wako siku ya shida yangu, unitegee sikio lako siku niitapo, unijibu upesi. Siku nikuitapo unijibu upesi. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Leo hii kama utamwomba Mungu akujibu upesi, anaenda kujibu kwa upesi. Nasema anaenda kujibu kwa upesi. Unijibu upesi. Ya Kiingereza inasema hear me speedily. Hiyo speedily neno linamaanisha kwa haraka lakini bila kuchelewa. Kwa Kiingereza huwa tunasema desperate situations demand desperate measures. Hali ya dharura inahitaji jitihada za dharura. Ukitokea huko katika hali ya dharura, unahitaji jitihada ya dharura. Unahitaji maombi ya dharura, mfungo wa dharura, kama ile ya Paulo anakutana na Yesu alafu ghafla anakuwa kipofu. Yuko kwenye hali ya dharura, ikabidi aanze mfungo wa dharura ambao hajaupanga, kwa sababu hali ya dharura inahitaji jitihada za dharura. Kuna mwingine unaweza kuwa kwenye hatari alafu jitihada zako ni za kawaida, kama vile una nafasi, lakini kumbe inahitajika jitihada ya dharura. Kwa angalia kwenye mtandao, kuna rubani injini zake zilifeli ghafla, kwa hiyo ikabidi afanye hali ya dharura, na hali ya dharura ilibidi alipoona mto akaipeleka ndege kwenye mto, na abiria wote waliokuwemo kwenye ndege wakapona. Sababu hali ya dharura inahitaji jitihada za dharura. Watu wa Mungu, tuko pamoja. Zaburi 143 mstari wa 7. Ee Bwana, unijibu hima, roho yangu imelegea, usinifiche uso wako, nisifanane nao washukao shimoni. Sa tafsiri ya neno au ile ya Kiingereza inaitwa New International Version NIV inasema, Ee Bwana unijibu haraka, roho yangu inazimia, usinifiche uso wako, ama sivyo nitafanana na wale washukao shimoni. Kwa kuna mahali tunahitaji Mungu atujibu kwa haraka.
Uponyaji wa papo kwa hapo. Na leo ni siku yako ya uponyaji wa haraka. Kuna watu wanaenda kupona kwa haraka leo. Kuna watu ambao inabidi useme bye bye kwa magonjwa, maana Mungu anakurejeshea afya. Sasa funguo mojawapo ya kurejesha, ya kufanya uponyaji udhihirike kwa haraka ni kufunga. Kufunga. Funga hata kama hujaomba, kama unahitaji uponyaji, Mungu ana uwezo wa kuwapoa. Kuna watu ambao walikuwa na magonjwa, baada ya kuingia kwenye mfungo magonjwa yakawatapika. Mfungo una faida ya kuleta afya. Utafiti unaonyesha kwamba kufunga kunaboresha mfumo wa kinga ya mwili. Kinga yako ya mwili inakuwa imara zaidi. Lakini pia kufunga kunazifanya seli za kansa ziweze kushindwa kuendelea kujitengeneza. Utafiti unaonyesha kufunga kunaifanya ngozi ikae vizuri. Ngozi ya wanaofunga, sisemi kwamba naomba usimwangalie jirani yako ngozi yake. Inawezekana hayupo kwenye mfungo, kwa hiyo naomba usi. Lakini kuna mtu anayefunga mwili unakaa vizuri, hata hali ya kuzeeka inapungua kwa watu wanaofunga. Wale waliokuwa wanamjua mzee Moses Rola, ukimwangalia alikuwa ni mtu mzima kwa umri wa baba yangu, anamzidi zidi. Baba yangu alikuwa mdogo kwa Moses Rola, lakini ukimwangalia alikuwa anaendelea bado. Na kuna wakati nguo yake, shati yake moja ilikaa miaka na miaka, kwa sababu mtu wa Mungu alikuwa anaivaa, hata ile shati ikawa haizeeki. Sasa semi tusinunue mashati mengine mapya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati navaa hili shati nililolivaa ni la zamani, nikaogopa kama mke wangu atasema hilo limechoka bwana. Maana kuna wakati mwingine inabidi anikague kabla sijaja hapa kwenu. Kuna suti moja imeshakataliwa, ilikuwa niivae, lakini kwa sababu mke wangu anasema hiyo siivae, ni ya zamani, imeshachoka hiyo. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mfungo, kuna faida za mfungo, kwa sababu unapofunga, hasa zile funga kalikali hizi za kula jioni, wapendwa, si lazima labda uanzie, wengine si uje tengenezee uji, maana kuna watu wanajua kufuturu wakifunga, na mimi ni mmoja wapo, huwa najiandaa kufuturu hasa zile za siku tatu, na mke wangu ananijua, wanaweza kaleta matunda matunda na vitu vingine mbalimbali. Funga zingine hizi za kula jioni, sio lazima uanzie na uji, hata na ugali na maharage inakubali. Lakini ukifunga siku tatu alafu siku ya tatu unakula ice cream, kama siku moja nilivyofanya, niko na wageni nikawapitisha pale Magomeni, kulikuwa na ice cream nzuri nzuri, nilivyowapitisha na mimi nikajaribiwa, nikala, tumbo likapata shida kweli kweli. Kama mpendwa mmoja alikuwa amefunga, wakati amefunga akamwambia mke wake amchinjie jogoo, lakini akapita kwenye sehemu anauza soda, ile soda akaimimina, wala kwa haraka yote, alivyomaliza tu akadondoka. Wakati mwingine tunapofungua tunahitaji pia kuwa waangalifu. Mimi nimesema hapo na nyinyi mmesikia. Kwa hiyo kufunga kuna faida kwa mwili. Unaweza ukaboresha utendaji wa figo, kazi yake ikafanyika vizuri zaidi. Sasa sina muda wa kuzungumzia, lakini Dr. Don Cobot ambaye ni daktari alifanya utafiti na kugundua kwamba mwili unapofunga Unaondoa sumusumu zinazosababisha magonjwa, hali ya uchovu na maradhi mbalimbali. Afu anasema fasting does not only prevent sickness, sio tu kwamba kufunga kunazuia magonjwa. If done correctly, fasting holds amazing healing benefits to those of us who suffer illness and disease. Kama kufunga kufanyika kwa usahihi, kuna faida za ajabu kwa wale wanaosumbuliwa na maradhi na magonjwa. Kufunga kunaweza kuweka huru na mafua na magonjwa ya moyo, na ni ufunguo wa kuponya mwili. Najua kufunga sio kazi nyepesi. Namshukuru mke wangu aliyetangaza huu mfungo, maana nilikuwa sina mpango nao. Nimetoka Singida nikasikia kuna mfungo, ikabidi nirukie kwenye hili jahazi. Bwana Yesu asifiwe. Mwili huwa haupendi kufunga. Niliposikia hilo tangazo, mwili ulikosa raha, lakini roho ilianza kushangilia. Kwa hiyo namba moja, mfungo unaweza kukusaidia kupona kwa haraka. Namba mbili, funguo ya pili, mwanga wa ufunuo wa neno, mwanga wa ufunuo wa neno la Mungu unaweza pia kufanya upokee uponyaji wa haraka. Zaburi 119 mstari wa 130. Ile ya Kiswahili haijaitafsiri vizuri huo mstari, kwa hiyo nitatumia ile ya Kiingereza. Hebu nisome kwanza ya Kiswahili. Zaburi 119 mstari wa 133 inasema, mstari wa 130, Zaburi 119 130, sio 133, 130 mstari. Kufafanusha maneno yako kuatia nuru na kumfahamisha mjinga. Sasa tafsiri ya Kiingereza inasema the entrance of your word gives light. Kuingia kwa neno lako kwaleta nuru. Kwa hiyo neno linapoingia ndani yako, lile neno la ufunuo linaleta nuru. Wakati mwingine sio wingi wa mstari unaoweza kumponya mtu. Inaweza kuwa mstari haka kamoja kakakuponya ukikapokea kwa ufunuo. Kuna mtu alipona ukimwi kwa kusimamia Yoeli 3:21, nami nitaitakasa damu yao ambao sijaitakasa, kwa maana Bwana ndiye akaye sahihi. Kaka mmoja alikuwa sio Arusha, baadaye akaja hapa Dar es Salaam Tabata, akapona kwa hiyo nitaitakasa damu yake ikatakasika. Lakini kuna mtu alipona jipu la kansa kwenye kinywa chake, ilikuwa kansa imevimba hata anashindwa kula. Malaki 4 mstari wa 2. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukie lenye kuponya katika mbawa zake. Yesu kwenye Malaki 4 mstari wa 2 ndiye jua la haki. Na huyu Yesu anasema lenye kuponya. Lile neno kuponya kwa Kiebrania mape, manake dawa, tiba, urudisho wa afya, kufunguliwa, suluhisho. Lenye kuponya katika mbawa zake. Kwa hiyo neno unapolipokea kwa ufunuo, miaka mingi iliyopita kwenye kanisa tulipoanza kuchunga kule Jangwani tulilojenga la kwanza, nilipofundisha juu ya vyanzo saba vya dawa, kaka mmoja alikuwa kwenye ile ibada, alafu akaitwa kumwombea dada mmoja alikuwa na virusi vya ukimwi. Kwa ufunuo huo wa Malaki 4 mstari wa 2, kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukie lenye kuponya katika mbawa zake. Akamwombea, alipomwombea jua la haki Ikamzukia, akapokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno linaponya na unaweza ukapona kwa haraka. Nakumbuka mwaka mmoja nilipokuwa chuo kikuu 88, 89, nilipata malaria nikalazwa, na mke wangu na tulivyoenda akapimwa naye akalazwa. Kwa wote yeye amelazwa kwenye wadi ya kina mama na mimi nikalazwa. Tulivyotoka mimi nikazidiwa tena, nikarudi tena kwenye hospitali nikalazwa. Nilivyotoka rafiki yetu mmoja wa karibu kanichukua nyumbani kwake, na usiku huo nikazidiwa tena. Lakini katika kule kuzidiwa tena nikasikia tafsiri ya lugha inasema, nimesikia maombi ya watu ambao walikuwa wanakuombea, nimeshuka ili nikuponye, umepona. Nilivyolala nikaonyeshwa maono ya jinsi uponyaji ulivyokuwa unashuka. Ilikuwa kama kuna shoti ya umeme inapita kwenye mishipa ya damu yangu. Nilivyoamka ghafla nikakuta natoka jasho. Ndio ikawa kupona huko. Kwa hiyo ulikuwa ni uponyaji wa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine mtu anapopona si kwa sababu ana imani sana, unaweza kuwa ni upako wa mtumishi. Wakati mwingine Mungu anaponya kwa sababu ya kile mtumishi anachokihubiri. Inabidi mwenye neno awepo kuthibitisha. Namba 3, kitu gani kinaweza kufanya upone kwa haraka? Upako wa uponyaji. Upako wa uponyaji ukiwepo, unaweza ukajikuta unapona kwa haraka. Luka 5:17, Luka 5. Luka 5 mstari wa 17 mpaka 23. Sitasoma mstari yote, nisome michache. Ikawa siku zile mmojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Ule uweza wa Bwana ndio tunaita upako wa uponyaji. Upako wa uponyaji unaweza ukahatamia mahali ukawepo na ikawa rahisi watu kupokea uponyaji wao. Na naamini upako wa uponyaji upo mahali hapa. Uweza wa Bwana kwa ajili ya wewe kupona uko mahali hapa. Kuna wakati mwingine mtu anaweza kawa ni mgonjwa akiwa amebaki nyumbani akashindwa kupona kwa sababu haendi. Huyu aliyekuwa amepooza amebebwa na rafiki zake wanne, na Biblia inasema alipoiona imani yao, kiendelea kusoma pale chini, akamwambia yule, umesamehewa dhambi zako. Alafu baadaye anamwambia jitwike godoro lako uende. Alienda mahali ambapo upako ulikuwepo. Mwanamke aliyekuwa anatoka damu, Biblia inasema katika Marko 5 mstari wa 24, ni Marko 5 24, 25 samahani, mpaka 34. Yule mwanamke aliyekuwa anatoka damu alisikia habari za Yesu, alafu alimtafuta Yesu, akaenda mahali ambapo upako upo. Kuna vitu vingine havifanyiki kule nyumbani, vinafanyika pale ambapo kuna mpako mafuta aliyebeba Upako. Amen. Wakati mwingine nimejifunza watu ambao wana bidii ya kuhudhuria ibada, sio tu zile za Jumapili, hata zile za Alhamisi, inakuwa rahisi kwao kupokea uponyaji. Nakumbuka dada mmoja, ndugu yake na Mama Banza, ambaye aliposikia habari za shuhuda zinazofanyika hapa akaja akapata vitabu viwili, na alikuwa na bidii, kila Alhamisi yupo, Jumapili yupo. Alikuwa ni mjane, mume wake amekufa kwa HIV. Baada ya muda fulani ya kukaa kwenye neno, akaenda kupima, akakutwa HIV negative. Kwa hiyo mahali ambapo kuna upako, upako wa uponyaji. Namba 4, mafundisho ya uponyaji. Kingine kinachoweza kufanya upone kwa haraka ni mafundisho ya uponyaji. Kijana mmoja alikuwa na mama yake ambaye alifariki akiwa na miaka 37. Wakati amekuwa akawa katika maombi na kufunga, kumuuliza Mungu, mama yangu alikuwa mwaminifu, mshuhudiaji kwenye kanisa lake. Alafu akamuuliza Mungu kwamba Mungu, kwa nini ulimuua mama yangu? Mungu akamjibu, sio mimi niliyemuua mama yako, ni shetani. Alafu Mungu akamalizia sentensi hii kwamba mama yako alikuwa hayuko kwenye kanisa linalofundisha uponyaji. Angekuwa kwenye kanisa linalofundisha uponyaji kama hili kanisa la The Oasis of Healing Church, Mungu angeweza kumponya. Kwa hiyo mafundisho sahihi na pia kuwa mahali sahihi kwa wakati sahihi kunaweza kufanya upone kwa upesi. Leo hii Mungu anaachilia uponyaji wa upesi juu yako. Pokea kupona kwa upesi. Luka 5:15. Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu. Luka 5:15. Bwana Yesu asifiwe. Luka 5. Yes, kama nimesa. Luka 5:15. Lakini habari zake zikazidi kuenea, wakakutanika makutano mengi wamsikilize na kuponya magonjwa yao. Sema wamsikilize na kuponya magonjwa yao. Hawakutanika waponye magonjwa yao. Siku hizi watu wengi wanapenda mahali ambapo akienda tu anawekea mkono anaponywa. Lakini kipindi cha Yesu, Yesu ambaye alikuwa na upako usio na kipimo, katika Yohana 3:34 anasema Yesu alipewa roho asiye na kipimo. Kwa hiyo upako juu ya Yesu ulikuwa sio wa kawaida, sababu roho wake aliyepewa sio wa kipimo. Sisi tumepewa Roho Mtakatifu wa kipimo. Kwa na upako wetu wakati mwingine tunakuwa na vipimo fulani vya kufanya kwa kiwango fulani. Kwa hiyo wamsikilize na kuponywa magonjwa. Imani ya kuponywa inakuja kwa kusikia na kusikia kuja kwa neno la Mungu. Luka 6 pia 17. Luka 6:17. Akashuka pamoja nao akasimama mahali tambarare pamoja na wanafunzi wake wengi na makutano makubwa ya watu waliotoka Uyahudi wote na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni waliokuja kumsikiliza.
Na kuponywa magonjwa yao. Mtumishi wa Mungu ambaye namchukulia kama ni babangu wa kiroho Kenneth Hagin, kuna siku moja wakati anaomba akasikia maneno "hear and be healed", kusikia na kuponywa. Ikabidi achukue itifaki ya Biblia kutafuta hayo maneno, akaja akakuta kwenye Luka 5:15, wamsikilize na kuponywa magonjwa yao, alafu na Luka 6:17 akaandika kitabu kanaitwa Hear and Be Healed, kudhihirisha kwamba kuna uhusiano kati ya wewe kusikia na kuponywa. Na wakati mwingine watu hawaponyi tu kwa sababu imani yao imepanda, ila kwa sababu ya lile neno linalohubiriwa kwenye Isaya 50, Isaya 44:26 anasema, nithibitishaye neno la mtumishi wangu na kuyasikiliza mashauri ya wajumbe wangu. Kwa Mungu anathibitisha lile neno linalohubiriwa na watumishi. Ndio maana pia Marko 16:20, nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao. Neno linathibitisha. Mara nyingi ninapoombea watu wenye mishono ya operation, napata neno la maarifa la Mungu kusema na mimi kwamba leo ombea watu wenye mishono ya operation. Lakini wiki mbili zilizopita nilipokuwa Dodoma, lile somo nililokuwa nahubiri sikupata uongozi wa Mungu kusema na mimi, lakini nikawaza hiki nilichohubiri yupo mwenye neno kuthibitisha, na nipoombee watu wenye mishono ya operation bila kusikia Mungu akinielekeza, lakini kwa sababu neno lipo limehubiriwa, Mungu akathibitisha kwa mishono ya operation kufutika. Hata kama hamsemi amen. Sasa hivi mafundisho ya uponyaji unaweza kupata kwenye vitabu, kuhudhuria kwenye ibada kama hizi. Namba 5, funguo ya tano ya kufanya uponyaji wako utokee kwa haraka ni imani. Imani. Marko 5:25 mpaka 34. Hebu nisome mstari michache ya Marko 5. Yule mwanamke aliyekuwa anatoka damu alipoponywa, Yesu alisemaje? Mstari wa 28 na 29. Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mstari wa 30, mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, nani aliyenigusa mavazi yangu? Watu ni wengi. Mungu anapofanya miujiza ambayo sio ya kawaida, kuna watu wanaweza katamani wasalimiane na mpako mafuta ili angalau huyu mtu anayetumiwa namna hii angalau nipate mkono wake. Kwa hiyo watu wanakusonga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali nilienda mpaka mimi kana nashangaa jinsi Mungu anavyonitumia upako niliokuwa natembea nao na watu jinsi walivyokuwa wanaponywa. Na sehemu hiyo ndio ambako kwa mara ya kwanza niliona mishono ya operation inafutika. Kwa kuna watu wakawa wanatamani angalau kusalimiana na huyu mpaka mafuta toka Tanzania. Somali ambapo upako unapokuwepo, wakati mwingine usipokuwa na faragha ile ya kutosha, ukawa tu umejaa katikati ya watu, upako unaweza ukatoweka. Ndio maana ni muhimu sana hizi faragha za maombi ni za muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Imani. Kwa hiyo kwenye Marko 5:34 akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Imani yako imekuponya. Kwa imani inaweza kukufanya ukapona. Wakati mwingine maneno ya maarifa yanaweza kupita, alafu mtu mwingine anasema mimi nitamuona baada ya ibada ofisini. Lakini kumbe upako unaweza ukawepo na unaweza usiwepo. Wakati upako umeshuka ndio muda mzuri wa kurukia pokea uponyaji. Na tukumbuke Waebrania 11:6, pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Yeye amwendee Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na huwapa thawabu wamtafutao. Tafsiri ya Kiingereza inasema, he is a rewarder of those who seek him diligently. Ni mtoa thawabu kwa wale wamtafutao kwa bidii. Pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Funguo ya sita ni shauku. Ile hamu, shauku yako ya kupona. Kuna mtumishi wa Mungu kule Marekani akawa anamuuliza Mungu, mbona watu wenye miwani siwaoni wakipona? Mungu akasema kwa sababu hawana shauku. Wengine wanasema hata kama nisipopona hii miwani yangu itanisaidia. Lakini ile shauku ambayo inakufanya uwe desperate kwamba namhitaji Mungu aniponye. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nasoma digrii yangu kule Mlandizi, nilienda sehemu fulani, kuna daktari wa macho. Maana nilikuwa naona naanza kupata shida kuona vizuri, kwa akanitengenezea, hata sijajua imeenda wapi, maana sijaitumia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri wanafahamiana na daktari ndugu yetu Amani Mgerara, huyo daktari wa macho wa kule Mlandizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shauku kwenye Luka 9:11 inasema akawaponya wale waliokuwa na haja ya kuponywa. Hakuponya tu wagonjwa ambao wanahitaji kupona, ni wale wenye haja, wenye shauku ya kuponywa. Kwa hiyo uponyaji ni kwa wenye shauku. Yule mwanamke aliyekuwa anatoka damu alisikia habari za Yesu, alafu akaanza kuwaza na kupanga kumtafuta Yesu. Na alipofika kuta watu wengi, bado hakuzuiliwa, kwa sababu shauku ile ilikuwa na imani na kuchukua hatua. Akaenda mpaka akasema, mimi sihitaji niwekee mikono na huyu, mimi nitagusa tu mavazi yake. Huyu mtu ana upako wa kutosha. Alivyogusa upindo wa vazi la Yesu akapokea uponyaji. Shauku itakufanya utafute uponyaji, na shauku inaweza kufanya upone kwa haraka. Na mwisho namba 7, kushirikiana na watu sahihi. Kuna mafundisho sahihi, lakini watu sahihi kunao kufanya upone kwa haraka. Niwapo ushuhuda wa Novel Eyes ambaye mama yake alikufa na miaka 37. Akawa anamuuliza Mungu, na Mungu akamwambia mama yako alikuwa kwenye kanisa ambalo halifundishi uponyaji. Angekuwa kwenye kanisa linalofundisha uponyaji ningemponya. Kwa unapokuwa mahali ambapo panafundisha uponyaji, ni rahisi kupokea uponyaji wako. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya kanisa la The Oasis of Healing Church. Imebeba ujumbe maalum wa uponyaji.
Na nilivyoenda Singida na jinsi tulivyomwona Mungu, nikawa nasema huu ujumbe tulionao ni ujumbe maalum ambao mikoa mbalimbali ya Tanzania inahitaji habari za uponyaji. Wakati mwingine sio wingi wa jumbe utakao kufanya uwe mtumishi mkubwa, ni ule ujumbe maalum ambao umepewa na ukaufanyia kazi utakufanya huduma yako ipande chati. Mwaka 1950 Kenneth Hagin alisikia sauti namwambia, go and teach my people faith, nenda ukawafundishe watu wangu imani. Na Mungu akamwambia, nimefundisha imani kwa uzoefu na katika neno langu, nenda sasa kawafundisha watu wangu imani. Kwa ujumbe maalum alioubeba ni imani. Na anasema kuna wakati anaweza kuwa anafundisha somo lingine sio la imani, lakini anaishia kufundisha imani, sababu ndio ujumbe maalum. Kiingereza tunaita signature message. Kila mtumishi ana ujumbe maalum aliopewa. Jumbe zinaweza kuwa nyingi, lakini kunaweza kuwa kuna ujumbe maalum. Kwa hiyo unaposhirikiana na watu wenye ujumbe maalum, kupona ni lazima. Nasema kupona ni lazima. Mama anataka kushuhudia wakati nadhani mimi nimemaliza. Labda andiko Mithali 13:17. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Baba bado hajamaliza. Usikae bado hujamaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ulithibitisha neno lako. Hili neno ambalo baba amelifundisha limekuja kwa ajili ya mtu maalum ambaye Mungu anataka kumponya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu hapa ambaye Mungu anataka kuponye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama alivyofundisha kwamba kuna uponyaji wa haraka, ina maana hutakiwi kukaa katika hali ya mazoea. Ukae mkao wa kuweza kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, kama nilivyokwisha kusema, sisi watumishi tuko tofauti tofauti. Mwingine ili uweze kupokea uponyaji mpaka akemee sana, akusukume na kusukuma udondoke chini. Lakini mwingine anafanya tu hivi, unapokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Natoa ushuhuda kidogo. Nani anamfahamu mchungaji Michael Wanjala wa ukimwi kwa maombezi ya siku hii? Hakukiri mistari, hakufanya nini. Alivyotusikia redioni, akaja kuombewa Jumapili kama leo. Alivyoombewa, baba akamwambia kesho Jumatatu nenda kapime. Mtu alikaa na ukimwi miaka 6, alivyoenda kupima akawa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka safari fulani kipindi cha nyuma, kuna mama mmoja aligonga nyumbani kwetu. Walikuwa wamama kama wawili sijui watatu kutoka Mainge, lakini zaidi ya mmoja. Mmoja wapo hao wamama walikuwa wametoka Zimbabwe. Kuna vitambaa fulani walikuwa wanauza. Sasa mmoja wapo alikuwa na uvimbe tumboni. Kwa hiyo alikuwa anauza vitambaa apate hela kwa ajili ya kwenda kufanyiwa nini? Operation. Sema operation. Alipofika pale nyumbani kwetu, baba akamwekea mikono, ule uvimbe ukapotea. Ile hela yake aliyofanyia biashara, badala ya kwenda kufanyia operation, akaendeleza biashara yake. Alivyorudi akasema sina uvimbe tena. Kwa hiyo hakwenda kufanyiwa tena operation. Hakuwa na muda wa kukiri, hakuwa na muda wa kufanyeje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo upako unaposhuka wa uponyaji, saa nyingine unakuponya mtu hata kama ulikuwa huamini, kunakuwa na neema fulani, mkono wa Mungu unapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema fulani, mkono wa Mungu unapita. Lakini nakumbuka nishawahi kutoa ushuhuda huu, lakini ngoja nirudie kwa ajili ya wengine ambao hawakuwepo. Kuna mchungaji wa EAGT yuko Mtwara, alikuwa ndugu yao kina Mzee Simule
TAG.
Mteji.
Alivunjika mguu wake kutoka kwenye unyayo mpaka kwenye goti, alivunjika mara tatu. Alafu kisahani hiki kilivunjika nyang'anyanga. Kwa hiyo kule Mtwara wakashindwa kumtibu, wakamtuma ili aje Muhimbili. Kabla hajaenda Muhimbili akaja kwenye ibada yetu kama ya leo hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baba akasema piteni mbele kwenye shida na magongo yake, yaani ule mguu hawezi kukanyagia, hawezi kufanyeje, mama analegea tu hivi, hata elewe kama atamkata au atafanyeje. Alipopita mbele, baba kama kawaida yake haombei mara mbili mbili, mume wangu askofu wetu haombei mara mbili mbili, angalie kama kaanguka au hauanguki. Bwana Yesu asifiwe. Uongo jamani? Akafanya tu, akafanya tu, akafanya tu. Haya, nendeni mkakae. Sasa yule mchungaji akasikia tu nguvu imemshukia toka juu mpaka chini. Sasa naona nitakuwa nimepona. Akaangalia mguu, mbona kama mzima. Akaamua akasimama, akaona unakanyaga. Akaamua akanyanyua ule mguu uliokuwa mzima, akakanyagia.